Yaani wewe ungekuwa mzuri. Ah, sio tungesemaje?
Jiandae kumpokea mke mwenzio.
Usilie, futa machozi kwanza.
Sawa, ndio ishakuwa.
Kuwa makini na maamuzi yako.
Anataka kusurprise.
Sijui kama kuna tumaini la kupona mdogo wangu.
Mungu mpa mtihani mja wake kutokana na alivyo. Huenda aliitwa mtumishi lakini akashupaza shingo.
Japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Ujambo. Wewe. Mimi sina kusalimia wewe. Una matatizo gani? Mtoto unadharau sana wewe. Yaani sijui unajikutaga nani wewe mtoto. Anyway, tuachane na hayo. Mpangaji wangu amepata matatizo. Na hapa ninapokuambia amepata bonge la ajali. Tusubiri tu kulia muda wote na wakati wote kuna kitu kitatokea. Upo? Yaani naongea na wewe, wewe unaendelea kufanya shughuli zako. Yaani wewe unadharau wewe. Walai na hapa. Yaani wewe ungekuwa mzuri. Ah, sio tungesemaje? Maana hapo tu ulipo, shepu huna, sura huna, basi hata rangi yenyewe umekosa, rangi yako ya kimaskini. Muangalie kwanza. Sura kama pua ya kiboko.
Karibu ndugu wangu.
Asante shoga yangu. Mwanzo nishaharibu tena.
Umeharibu nini tena?
Ndio hivyo nimeambiwa nirudi nilipokuwepo.
Kwenye haki tuongee tu ndugu yangu. Umemkosea sana mumeo. Unajua sisi wanawake kuna muda tunajisahau sana. Hasa tunapokuwa na mwanaume ambaye si muungaji kabisa. Tunaishi kwa mazoea. Hayo ni mazoea. Na kwisi una mudu.
Mjomba wangu yule anaumwa ujue.
Ulinyimwa ruhusa?
Hapana.
Lakini alikwambia uende siku inayofuata. Ujue alikuwa anawaza nini juu yako.
Sawa, ndio ishakuwa. Yule ataongea, atanyamaza na mjue ni mzee wa Nongwa.
Kuwa makini na maamuzi yako.
Sikia nikwambie. Kwa mjomba siendi, nyumbani ndo narudi. We subiri tu, nitakupa mrejesho kinachojiri hiyo kesho.
Haya udugu wangu, tuongozane maana mimi mwenyewe nilikuwa natoka hivi. Haya poa.
Macho yako yanaonyesha yamejaa na hofu. Nini shida?
Nimemkosea shemeji yako, ila sio kwa nia mbaya. Nilienda kwa mjomba. Mjomba anaumwa ujue.
Najua. Hata shemeji alisema Jumatatu mtaenda kumuona. Kuna pesa anaisubiri. Ila aliniambia nisiseme. Anataka kusurprise.
Polea mdogo wangu, usilie, Futa machozi kwanza. Naomba usilie kabisa, kwa sababu ushakuwa mkubwa. Ukumbuke huyu ni mmeo unamuuguza. Ukisema sasa unakuwa unalialia sana, nileta uchulo mdogo wangu. Unachotakiwa ukae chini umuombee dua mume wako, atakaa sawa sawa.
Asante.
Pole kipenzi. Yesu kwa familia yenu. Ilipita kwa Sabakari ndo kaniambia kama ukapata ajali. Tuko pamoja mdogo wangu, kwa lolote lile. Ukiwa na shida usisite kuniambia. Tushakuwa familia moja, sawa? Na kama kuna nguo nyumbani za kufua niambie, mimi nitafua, sawa? Yaani usiogope kabisa, kuwa na amani na mimi. Najua nakudai kodi, lakini nakuomba hilo swala la kodi achana nayo. Siwezi kukudai kwa sasa. Yaani sipo kabisa mdogo wangu. Najua maumivu mangapi unayapitia, unanielewa? Nashukuru dada. Sijali, tuko pamoja mdogo wangu. Futa machozi basi.
Swaumu, nimekuwa na mazoea yasiyofaa katika ndoa. Nikaamua kukaa kimya ili mlee kuishi majukumu yako. Unakumbuka nilikuuliza kuhusu kuoga, ulinijibu nini?
Nakumbuka mume wangu.
Wewe kama mwanamke unamjibu vile mume wako, nini unategemea? Alafu unajiachia kabisa, eti mume wangu, wewe ndio uliowahi kuamka, kwa hiyo sijui kama umeoga au la. Huna hata habari. Nisikilize, mwanaume anahitaji heshima. Kuna muda unanibindulia midomo, yaani unanifanya mimi kama mke mwenzio. Ukiniandalia chakula huniwekei maji ya kunawa, ina maana unaniweza sana, si ndio? Alafu cha ajabu zaidi, nguo zangu mara nyingi anafua Sheila, wewe uko busy na simu, unajiachia tu. Mtu akikuangalia na hayo mabaibui anakuona mwema, ila angejua tu. Sasa basi, usipokuwa makini, jiandae kumpokea mke mwenzio. Kwa heri.
Ila ni paradiso ndogo, ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong.
Sijui kama kuna tumaini la kupona mdogo wangu.
Sisi tumefanya kazi yetu kwa ufasaha sana, na naamini kila kitu kitakuwa.
Sio ni tumaini lolote la sisi kupona hapa.
Acha kilio. Mimi naamini kwamba atakuwa sawa. Cha msingi sasa hivi ni sisi kusimama, na sisi madaktari tunapambana kwa ajili ya kila kitu tunachokiweza. Awe sawa.
Yote ameyataka yule yule binti.
Haya, soma hapa kujadili sasa hivi. Hapa kikubwa tuombee nini kinaendelea, Cheche awe sawa. Simuelewa, imani yenu yote iwe kwa Mungu. Si madaktari tunapambana kuona hatuna wasiwasi tena kama nyinyi mnapoacha. Sawa. Sasa naomba ukapumzike. Mimi nitakuwa hapa mpaka asubuhi, nitawapa majibu yanayoeleweka.
Sawa.
Wa shoga yangu. Poponi ananidai. Pasa ananidai. Pesa ni popote ninaye. Kana vurugu hapa akili yangu sielewi majanga juu ya majanga ndugu yangu. Poa. Taongea baadaye. Haya, unaenda wapi?
Natoka hapo mara moja.
Yaani laiti ungejua Sheshe anaumwa jamani. Unajua tunatakiwa tumrudie Mwenyezi Mungu tufanye ibada. Sheshe hali yake mbaya. Juzi tu mtoto watu kaumwa. Leo tena hii hali yake imezidi kuwa mbaya jamani. Mimi naona sio bure, kutakuwa kuna kitu. Au unasemaje ndugu yangu?
Mungu humpa mtihani mja wake kutokana na alivyo. Huenda aliitwa mtumishi lakini akashupaza shingo.
Ah, Sheila.
Acha avunjike shingo.
Wewe mtoto una roho ya kichawi wewe.
Unasemaje wewe?
Mimi nahisi kutakuwa kuna mshirika anayeshirikiana naye. Ila iko siku atajulikana.
Unapenda sana chokochoko na mashindano we dada.
Wewe unaongea nini mnuka maziwa wewe usiyekuwa na haya? Utaongea nini na mimi? Au unafikiri mimi nakuogopa? Sikuogopi kwa taarifa yako kama unavyofikiria. Siwezi kuandapia hata siku moja.
Kweli hauniwezi na usijaribu kamwe.
Mimi mwenyewe uniwezi hata kidogo. Sasa jaribu uone.
Ukubwa wa pua.
He? Huyu mtoto anajiamini nini? Sije akawa mchawi kweli.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe